Liko jambo moja ambalo nataka nilishauri kwa nguvu zangu zote. Tunafahamu hii haifichiki kwamba vyama vyetu vikubwa hapa Tanzania, tuna Chama cha Mapinduzi ambacho ndio chama changu mimi natokea, na iko chini ya mwenyekiti wetu mama yangu na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Chama cha pili ni Chadema, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ambacho na chenyewe kina mambo yao na vyama vingine ACT, Chauma na wengine. Mnajua vema kwamba Chama cha Demokrasia Chadema wamesema hawaingii kwenye chaguzi mpaka tufanye reform. Narudia tena, hawaingii kwenye uchaguzi mpaka tufanye reform. Na modality yao wanayoisema, wanasema watazuia uchaguzi. Nataka nitoe ushauri. Hii natoa ushauri kwa unyenyekevu sana. Ni kweli sisi Chama cha Mapinduzi tunaweza kuamua kuendelea na uchaguzi na tukafanya uchaguzi na tukashinda. Lakini kushinda uchaguzi si jambo kubwa sana. Kuitawala nchi ambayo imemeguka meguka kwa sababu ya makovu ya uchaguzi ndiyo jambo kubwa zaidi. I say again, kushinda uchaguzi ni jambo jepesi, it is easy, ni jambo gumu jepesi. Lakini kuitawala nchi na kuiletea maendeleo iliyomeguka meguka kutokana na makovu na majeraha ya kiuchaguzi ni kazi ngumu sana. Kwa hiyo sisi kama CCM tunaweza kuamua hivi, bwana tuendelee. Tutaendelea na tutashinda. Lakini hebu jaribu kuwaza, tangu siku unapoapishwa kuna watu wanaendelea kukupinga mpaka utakapomaliza miaka yako mitano. Naomba ujiulize hivyo. Yaani kuna watu hawakuingia kwenye uchaguzi, hawakushiriki uchaguzi, hawakutambui pengine, nasema hivyo, natoa mfano, hawakutambui pengine. Sasa wanaanza kukupinga tangu siku unapoapishwa mpaka siku utakapotoka miaka mitano. Maendeleo yenyewe utayaletaje? Utapata crisis na international community, na ndani ya nchi utapata matatizo. Tutashindwa kwenda kwa kasi kwa maendeleo yetu kama tunavyotakiwa, na itakuwa si vizuri. Kwa mimi nashauri kwamba Chama cha Mapinduzi kina wanachama zaidi ya milioni 10 na kitu. Hatuhitaji kuogopa. Tuwape reform. Haichukui muda. Tuwape reform wanayotaka, tuingie nayo kwenye uchaguzi. Kwani wewe hufahamu kwamba Chama cha Mapinduzi kina wanachama zaidi ya milioni 10 na kitu ambao wapo tayari? Na ni kwa nini tuingie kwenye mchezo alafu tunayecheza naye hayumo? Ni sawa na kuingia kwenye mechi, huku kuna Simba, huko kunatakiwa iwepo Yanga. Sasa Yanga haipo. Sisi Simba tunacheza wenyewe, tunapiga, tunasema go. Simba tunacheza wenyewe, tunapiga go. Si mechi. Kwa hiyo mimi nashauri sana, badala ya kuendelea na no reform no election, naomba Chama cha Mapinduzi awepo mtu mwenye kutafakari. Mimi kama mwanachama wa CCM nasema sasa, na kama mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM, kama mimi, siseme kama kikao cha halmashauri kuu ya CCM. Kikao cha halmashauri kuu ya CCM kinaamua mambo kama vikao. Nasema kama mimi an individual, kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia Mtanzania, nashauri sana tungeamua kukubali kufanya hiyo reform. Tuwape reform. Najua shughuli za bunge zimeshasitishwa, lakini uhai wa bunge ungali bado upo, nafikiri mpaka tarehe 3 mwezi wa 8 kama sikosei. Itafute wiki 2 au wiki 3 hapo, itengenezwe reform ambazo wanazihitaji. Jeshi ndiyo organ peke yake duniani ambalo huwa lina move kwa haraka na kwa amri. Namba 2 ni wazalendo. Unajua watu huwa wanachekesha wakati mwingine ukimuuliza kwamba hivi katika nchi mzalendo namba 1 ni nani? Watu wengi kisiasa wanasema mzalendo namba 1 ni Mheshimiwa Rais. Kisiasa ni Mheshimiwa Rais, lakini kihalisia sio. Mzalendo namba 1 kwenye nchi kihalisia ni wanajeshi, kwa sababu wao wanatoa uhai kwa ajili ya nchi yao. Sisi wanasiasa si wazalendo namba 1, ni wazalendo namba 1 kisiasa tu. Lakini mwanajeshi anakwenda vitani, ama afe Ama aishi kutetea nchi yetu, kutetea watu wake, na mshahara wake ule ule. Someone willing to die for our country, huyo ndio mzalendo namba moja. Kwa hiyo polisi ndio wazalendo namba moja, ambao wanatoka wenyewe usiku kupambana na majambazi, anaweza kupigwa risasi akafa. Wazalendo namba moja wale. Jeshi la magereza ndio wazalendo namba moja, wanajitolea kulinda wahalifu. Wanaweza kuumizwa, wanaweza kufa. Jeshi la uhamiaji pia na idara ya usalama wa taifa ni wazalendo namba moja. Kwa hiyo practically, kihalisia, ukiulizwa wazalendo namba moja ni askari wetu, kwa sababu they are willing to give their lives for their nations. Sisi wanasiasa unaitwa, ndio Mheshimiwa Rais ni mzalendo namba moja, lakini itokee vita sasa, hawezi kwenda uwanja wa mapambano, waandishi wa habari, eti amekwenda kule ni mzalendo namba moja, hawezi, atakuwa mjini. Lakini wanajeshi, polisi wetu, magereza, uhamiaji, idara ya usalama wa taifa ni wazalendo namba moja katika nchi. Tukiwajali hawa, mambo yanakwenda vizuri. Kwa hiyo kwanza faida utakayoipata ni hiyo kwamba ni wazalendo, hautakuwa na wizi, hautakuwa na miradi kutokea imechelewa. Watajenga wanajeshi hizi barabara. Wakijenga barabara, mwisho wa mwaka watakuwa na dividend. Wanajeshi watagawana gawio la faida ya kampuni ya ujenzi wa barabara ya jeshi. Kila pesa itamwagia kwa mwanajeshi. Mwanajeshi atakuwa na pesa mfukoni, atakuwa na pesa kujumlisha uzalendo wake, anakuwa na uwezo wa kuwalindia nchi hasa. Hii itasaidia sana sana. Jambo hilo ni hivyo hivyo kwa polisi. Polisi wanaweza kuwa na kampuni ya umeme, tunatumia fedha ya kutosha kwa ajili ya kujenga umeme, na wenyewe pia vile vile wakawa wanajenga sio lazima polisi wenyewe wa mafundi umeme. Polisi wanaweza kuajiri watu wenye uwezo wa kuhandle mambo ya umeme, kukawa na makampuni makubwa chini ya polisi, lakini ya kutengeneza umeme. Tenda zote za umeme katika nchi, kujenga mabwawa, wanapewa polisi. Wakipewa polisi, at the end of the day, mwisho wa mwaka, polisi wote wanakuwa na dividend. Pesa yote ambayo tumeitumia kwa ajili ya ujenzi wa nchi, kujenga barabara, kujenga miundombinu ya umeme, itabaki kwa jeshi la wananchi, itabaki kwa polisi wetu. Polisi wetu leo wanapigwa na vumbi barabarani mle, hawana hela mfukoni. Kwa hiyo ingesaidia sana. Kuna watu ambao maneno yao, fikra zao, mipango yao, ushauri wao kwa ajili ya matumbo yao, na kuna watu ambao maneno yao, agenda zao, ushauri wao ni kwa ajili ya kuijenga nchi. Wote hawa wanaojenga nchi tuko pamoja nao. Na mimi narudia tena kusema kuhusu utekaji na abductions and disappearances of persons, sitaacha kuzungumza mpaka mwisho, mpaka ile tabia ya watu kupotea, kuonekana wametupwa iache katika nchi yetu ya Tanzania. Na nitafanya hivyo kama Gwajima, kama mtumishi wa Mungu, na nitaendelea kufanya hivyo. Mungu awabariki. Nitarudi tena baadaye, nitarudi na kurudi tena baadaye mpaka tuhakikishe kabisa utekaji, abductions and disappearances of persons in our country zimeacha.
Subscribe. Subscribe to my channel.